Baba Raila Odinga, Ruto si mjanja, na nilisema Ruto ni mwerevu number one. Mr. Speaker, Ruto is very wise.
Security, angalia mbele.
Ruto is very wise. Kwa sababu gani? Okay, continue.
Amesema kama wewe ni muoga, enda nyumbani.
Hey. Sawa sawa.
Na huko nyumbani watakukujia.
Sawa sawa. Thank you Mr. Speaker. Hii Kenya mahali popote unaenda, Ruto anakukujia akikutaka. So uende nyumbani uko hapa Nairobi, lazima utachukuliwa. And Mr. Speaker, mimi Gen Z,
Kujia pale popote.
tunaongea kuhusu serikali, hatuongei kuhusu Gen Z. Tunaongea kuhusu serikali venye anafanya watu. Unajua Mr. Speaker, mimi nikisimama kwa hii floor, mambo ya jana, mimi as personal Nuru Okanga nimekasirika mbaya sana, yenye sijai kasirika mbaya sana, mpaka hata jana nikiona Ruto, nikiona baba Raila Odinga ako katikati, Ruto ako huku, Gachagua ako huku, yeye amemweka katikati, sikukula. Baba mmoja ndiye alituambia mtu amechukua bibi yako, ameenda amekula, amezalisha, alafu anarudisha huyo bibi, anataka tumuongee, utakubali? Baba mmoja alituambia mtu amechukua ng'ombe yetu, amekimbia nayo, ako kule ng'ambo, tunafata tena, huyo mtu amechoma nyama, anarudi anakukatia hiyo nyama unakula. Surely hata kama Wakenya sisi ni wajinga, tutakuwa kiwajinga kiwango hiyo? Speaker,
Imetosha.
si enough is enough.
Enough is enough.
Mimi kama Nuru Okanga, mimi nilikuwa ninaamini Raila Odinga kwa sababu yeye ni nabii Kenya, na aliambia Ruto, nitaenda nikae chini, lakini kuna siku Wakenya watatoka wakukujie, na Wakenya walikuwa wametoka. Jana nimemwona baba Raila Odinga, yani hii Kenya, nimeona baba Raila Odinga na viongozi wakina Kalonzo pale KICC. Baba ndio Ruto anamsukuma, enda ongea, ongea, ongea. Baba Raila Odinga, nauliza baba Raila Odinga kwa hizi social media, na hii ripoti imfikie na anijibu. Raila Odinga, wewe baba wa taifa, umeng'ang'ania hii taifa. Wakati wa Moi ulikuwa na dialogue, nini ilifanyika? Tukitoka Moi, Kibaki akaingia dialogue, nini ilifanyika?
Wewe sikiza hapo.
Wakati wa Kibaki kumekuwa na dialogue, nini imefanyika? Ruto mwenyewe aliambia Raila usiache uongozi, lakini kwa sababu baba akatii, akawacha Kibaki akaongoza. Kiwete, Kibaki alikuwa kiwete. Kiwete anaibia mtu mwenye anatembea
Na anakimbia toroki.
na anakimbia. Yaani Kibaki alikuwa kiwete akatoroka na kura ya Raila Odinga na akaongoza. Uhuru Kenyatta akaingia, Maraga akasema twende fresh election. Mlevi amekunywa pombe, mlevi akampiga chini, wakaenda hivi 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 hivi, handshake, dialogue ikatoka hapo, mambo ya BBI. Hakuna kitu BBI ilitusaidia, wakapea bwana. Nikimaliza utaongea.
Information hapo kuna swali ama
Swali. Ruto nini Nuru ametoroka kwa Azimio ama hajatoroka? Sema tu usiogope.
Kutoroka kufanya nini?
Nasikia venye unaongea.
Eh?
Nasikia venye unaongea.
no?
Naongea aje?
Umetoroka ama unatoroka?
Nuru.
Umekuja party leo.
Eh.
Kuna
Order, order, order.
Mimi ndio spokesman wa Nur.
Wewe si Nuru.
Mimi ndio spokesman wa Nur.
Order, wewe si Nuru.
Nuru ama wewe kamera.
Wewe si Nuru. Wewe si Nuru.
eh?
Mimi ndio spokesman wa Nur.
Wewe si Nuru bwana.
Ati imejaa.
Umeuliza swali. Ken ameuliza swali. Eti bado uko Azimio ama umetoka Azimio?
Mr. Speaker, mimi ni mwanaazimio damu, lakini baba yako akikosa kwa nyumba, ambia baba umekosa hapa,
Very good. Sasa
Hata juzi
mrekebishe tu. Kurekebisha baba yako sio makosa. Hii uoga tunafanyanga kila siku ndio inafanya hii nchi inadidimia. Ati mtu akose tu kwa sababu yeye ako pale juu. Kukosoa baba yako si kukimbia kwa nyumba yake. Mimi ni mwana ODM damu, mimi ni mwana Azimio damu.
So Mr. Speaker, na watu wote hapa Jacaranda,
Bwana tusikize Nuru.
hii maneno tunaongea hapa sio mimi nimeongea peke yangu. Ukiingia kwa social media kuanzia jana, hata mimi sikuongea jana. Jana ndio maneno ilikuwa imelipuka mpaka mtoto wa Raila Odinga mwenyewe, mtoto wake akamwambia ya kwamba hiyo ni yako peke yako. Mtoto wake alimwambia hiyo ni yako peke yako. Mimi nataka niambie baba Raila Odinga ya kwamba tumekuwa na dialogue mara ngapi? Mara tano hii Kenya. Dialogue mara ngapi? Wachie hawa vijana wafanye dialogue yao. Waje Gen Z walete revolution katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi kuwa tunachezewa mpira ya pikipiki pongi kila siku. Vijana wetu wakati wa Raila, vijana wangapi walikufa?
500.
Vijana wengi wamekufa. Wakati wa Gen Z, enda Kenyatta. Mimi naendanga Kenyatta kuona kijana yangu.
Enda hata si
Wamevunjwa miguu, wamevunjwa mikono, wamevunjwa spinal cord. Nani atatoa hao vijana? Nani atakuwa sauti yao vijana?
ongea.
Wameumia hivyo kwa sababu ya haki yao.
Yes.
Hawajaenda kuiba.
Yes.
Wamedemand haki yao.
Nuru, ongea 1 hour.
Wamedemand. Lazima turekebishane na tuongee ukweli. Baba Raila Odinga, Ruto si mjanja, na nilisema Ruto ni mwerevu number 1. We nyamaza bwana, nyamaza, hakuna kitu utaniambia wewe.
Endelea kuongea. Endelea, endelea.
Nuru, angalia kamera.
Endelea, endelea, endelea.
Huyu namdefend, hawezi kuja.
Mr. Speaker, Ruto is very wise.
Security, angalia mbele.
Ruto is very wise. Kwa sababu gani? Nchi imeshinda Ruto Quran, imemshinda kabisa. Kupata kutumia njia rahisi ni kuweka baba mbele, akuwe kama ngazi, amalize muda yake aende nyumbani.
Huyu jamaa tutampiga mangumi sasa.
Salimia huyu.
Ni nani?
Tutasalimia huyu.
Tumemwona, tutampiga, tumemwona ya kutosha sasa.
Bwana mwache kelele hapo.
Akiongea hapa tulikuwa tumenyamaza.
Bwana tulia bwana, umeongea. Moshi tulia.
Ama anafikiria tumefurahi.
Haya, haya, nyamaza, nishakuja, nitampiga.
Nuru, angalia kamera, ana defend hawa.
And Mr. Speaker, nataka niseme hivi ya kwamba
Bwana, Moshi achana naye bwana, tutulie bwana.
Ama ananyesa, ama ananyesa.
Umosi kuja ukae hapa. Kuja usimame huko.
Wewe endelea na kazi yako. Omwami achana hiyo story.
Kuja usimame huko. Kuja usimame hapa. Toka hapo.
Bana ngana uo kama nyakano.
Wewe
Ama unaenda kwa mwezi. Mwanaume kuna mdomo.
Bwana ndu
ning'ang'ane time yangu ishe nitoke.
Ha?
Mr. Speaker, Kenya ya saa hii dialogue yenye Raila Odinga alisema ya kwamba kulingana na nchi yetu ya Kenya iko na crash, tuingie kwa meza. Vijana wetu kwanza wameuliwa wengi kule Eldoret, kwake kwenyewe Eldoret. Mnakumbuka yule mzee alisemanga walikulwa na wakagulwa, na akasema Ruto alikuwa mwizi wa penzi kwa shule. Huyo mzee ndio first round jana alinipigia akaniambia kule Eldoret vijana wameuliwa wengi, unatolewa kwa nyumba unapigwa, unauliwa, unatolewa unagongwa, hakuna mambo ya kamera. Hii serikali ni serikali ya udikteta, ati ukiongea unafinywa, ukiongea unafinywa. Wale vijana mnaona Eldoret maandamano haikuwa maandamano ya pili. Wewe unajua vijana walipigwa kipigo ya kiwango gani? Mpaka Oscar Sudi akanunua goons na mliwaona na mipini kwa social media. Askari gani anatembea na mpini?
Waende nyumbani.
Walikuwa na marungu, kumaanisha ya kwamba walikuwa wameamua kama mbaya ni mbaya, na walipiga watu wengi. Mr. Speaker, ndugu yangu amekuwa hapa akasema ya kwamba ati tutaingia kwa mtego yenye sijui, yenye hatujui. Maandamano haikuwa nini peke yake venye anasema kule Mount Kenya. Maandamano ilikuwa Kenya mzima, Mombasa, Western, kwa Ruto, kwa Raila kwenyewe, kwangu Western, yani sema Kenya mzima wamekasirika na uongozi ya William Samoei Ruto.
kwako
Western, Kakamega County.
kwako.
Wow, Kakamega ni kwako.
Kwani si ni kwetu? Mimi natoka huko.
Nuru malizia, Nuru malizia Omosha.
Mimi sitoki, Mr.
Nuru, endelea.
Speaker, mimi sitoki Nyanza.
So Mr. Speaker, nataka niambie Baba Raila Odinga, kwa sababu ya heshima yake ya hii Kenya, ametupigania multi-party ikakuja, ametupigania mambo ya katiba ikakuja. Tafadhali baba, wewe fanya hivi, kaa kando kidogo, wacha hii kiwanja ikuwe kubwa kwa hawa vijana wa Gen Z. Kaa kando, wafundishe huyu jamaa kichwa ngumu tabia, kwa sababu yeye anasemanga walichukua serikali. Tunataka Gen Z wamwambie ya kwamba serikali sio yako, serikali ni yetu. Nikimalizia Speaker, mambo ya IEBC. Mr. Speaker, wenye ndugu yangu amesema hapa, hiyo ofisi hatutaki kuona mtu wa 50 years and above. Hatutaki. Tunataka 30 kurudi chini. 30 ni Gen Z.
Wakituchezea tuna
Na tukipata mtu kwa hiyo ofisi wa miaka 50, kura itapigwa.
haitaendelea.
Ama akiwa mtu wa miaka 50, nakubaliana na mtu mmoja Mr. Speaker, hii Kenya akuwe Mr. Chairman wa IEBC, Maraga Mkisii peke yake. Maraga akipewa hiyo kazi atasimama na Wakenya, kwa sababu tulimuona wakati wa Moi alisimama na Wakenya mpaka akaambia Raila na Uhuru rudi kwa kiwanja. So tunataka kama uko na 50, Maraga peke yake akuwe kwa hiyo ofisi, na kama sio Maraga, Matiang'i, na kama sio Matiang'i, tusipate mzee kwa hiyo ofisi. Kama wewe ni mzee na uko na miaka 50 na bado unafanya kazi, saa hii ma-Gen Z tuko wako na plan, wanakuja na kung'oa kwa ofisi, wanakuweka nje. Kesho ukirudi, wanakuja wanapotea na makende yako. Naongea hivyo kwa sababu gani? Na msikuja kunishika juu yule mbunge nini Muoria alisema angekuwa president angeua watu wengi sana. Farah Maalim na hako hajashikwa. Very stupid mbunge,
Very, very useless.
Sawa, Nuru,
very idiot.
Very useless.
Wewe ni mjinga sana wewe mbunge Farah Maalim, kumpafu wewe, makende ya pusu wewe.
Sio si Mkenya.
umepata?